Juma, moja kati ya kitu ambacho pia kimetu surprise leo ni unajua stories zilikuwa ni mingi sana baada ya wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanazungumza kwa labda pengine Kajala na Harmonize hawatakuja kurudiana, ukaja na mabango pale Leaders, ukapigana na Stan Bakora, shughuli ikawa pevu pale.
Na niona mwanga. Eh.
Juma, leo sura yako teka wapi?
Ataiweka hapa palipokuwa iende wapi wakati na Mungu ndo kashaipachika hapa. Kwa na mimi ndo kwangu, hawezi kuwa mtu mwingine.
Na hiyo ndo ya kwako.
Kwa hiyo yale mabango kweli, kiukweli mara kwanza Hamu alikuwa ananichefua sana kwa sababu nilikuwa naona kama anamtumia sana Kajala. Alikuwa anamtumia vibaya mno. Kwa hiyo afu Kajala pia alikuwa kwenye mahusiano yake yale ambayo kuna mtu ambaye kashamnunulia kiwanja, kashaanza ujenzi, yani vitu ambavyo anamfanyia vitu vya maendeleo, alafu mtu ambaye hapendi mitandao.
Ilikuwa serious.
Kwa hiyo nikaona huyu kama mbona anamchafua, au machawa kina Stani kina Mwijaku kama anamchafua, hapana, hii haipendezi. Kwa hiyo ndio maana alikuwa akinipigia simu analia, analalamika, na mimi naona sasa ninge front. Kwa hiyo lolote lingenikuta ni kwa ajili ya Kajala.
Ulitegemea kitu kama hiki kwa siku ya leo?
Ni kitu ambacho labda niwaambie tu, watu wengi walikuwa hawafahamu. Toka ile siku ambayo pale ilikuwa kwenye mpira pale Samia Cup, Toka Samia Cup uwanja wa GSM, Harmonize kwanza alinipigia simu na kuniambia, Juma, wewe ni mtu ambaye unaweza kuongea na Kajala na akakusikiliza kuliko mtu mwingine yote.
Samia Cup, uwanja wa GSM.
Umeona? Kwa nakuomba hapa nyuma, nipo hapa uwanjani, njoo tuzungumze kitu, kwa sababu Kajala akisikia Hamu anakuja, Kajala alikuwa anakimbia anaondoka. Yaani hata kama sehemu ambayo ina hela yeye haingii, alikuwa anamchukia sana. Kwa hiyo nilitumia nguvu nyingi kumuelewesha, kumuaminisha kwamba Kajala Harmonize moja, Harmonize mbili, Harmonize tatu, umeona Harmonize ndio wanawake kashatembea nao wengi, lakini yupi which, lakini akikaa na kufikiria wewe. Umeona? Mtu kashajua makosa yake. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naanza kwanza kwa Kajala, alafu nije kwa Paula. Hiyo ndo mti mkavu, kwa mti mgumu kweli kweli kuliko vitu vyote duniani. So nikaona ya nini, na ndio maana nikawapatanisha. Kwa hiyo Kajala na Harmonize hawa wamesharudiana toka, wamerudiana toka chungu cha 10 cha Ramadhani.
Official wamerudiana. Sema wallahi. Wacha.
Wako wote wana mahusiano pamoja. Kwa hiyo hivi vitu vyote mnavyoviona sasa hivi ni marudio. Tena uzuri sasa hivi kila mtu ameweza kutunza siri. Ila kuna sehemu walikuwa wakiingia hivi napata message kwamba au au au, lakini warudiana muda mrefu toka chungu cha 10 cha Ramadhani.
Kupitia Maimartha anasema hili penzi lilikuwepo muda sana, ila wewe ulikuwa hutaki kukubali kwa sababu kwa mara ya kwanza ulikuwa ukifichwa kwamba hawa watu walirudiana, na baadaye ulipokuja kufahamu ukasema hebu acha kwanza hii niliweke kapuni.
No, no, no.
Na hili umejitahidi ndugu yangu, kwa umbea uliokuwa nao ushinde kulitoa.
No, yani kwa kusema hakuna mbea yoyote alikuwa anafahamu Kajala kama karudiana na Harmonize. Umeelewa vizuri? Hakuna. Mimi ndo nilikuwa najua kwa sababu mimi ndo mlengwa, nilikuwa naongea na Harmonize na watu walikuwa hawajui kama mimi naongea na Harmonize. Mimi nafanya kipindi cha umbea, lakini hata rafiki zangu nilikuwa siwaambii kama Harmonize na Kajala wamerudiana. Umeona? Tulishaenda kufanya interview mpaka kwa Harmonize, tukaishia nje. Mimi nilikuwa naongea na Harmonize. Mimi leo ndo nafichua siri kwa